Sasa unanileta nikaonane na yule dada?
Yaani ni kwamba mimi ndo nimemkosea, nilichukua bwana wake.
Na si umesema umeswali?
Mimi sitaki kuongea na yule dada tafadhali. Yaani mimi sitaki kuongea na yule dada.
Hey, please.
Yani just relax. Okay, me I will talk. Hey, what's up guys? Ni Mr. Uky again. You are welcome on my channel. As you know, tunakuwa hapa na watu tofauti tofauti. You are welcome. Make sure una subscribe. Tunaanza kuenjoy. So leo nipo na dada yangu hapa. Unaitwa dada nani?
Naitwa Rina.
Ya, niko na dada Rina. Kesi ya Rina ni tofauti. Kwa nini nasema kesi ya Rina ni tofauti? Kwa sababu Rina bwana amekuja kwangu amesema kwamba yeye ana rafiki yake ambaye walipotezana miaka 8 iliyopita. Yaani wamepotezana miaka 8 iliyopita. Na leo anahitaji mimi nimkutanishe na huyo rafiki yake. So lakini before sijamkutanisha kuna vitu nitavitaka nivijue kutoka kwa Rina. Rina, wewe una umri gani?
Na miaka 26.
Miaka 26.
Ndio.
So Rina, what's the problem mpaka wewe leo unataka? Yaani wewe leo ni nini hasa kimekufanya uombe mimi nikukutanishe na rafiki yako uliyopotezana naye miaka 8 iliyopita?
Yaani ni kwamba mimi ndo nimemkosea, nilichukua bwana wake, kuna mambo tulikuwa hatuko sawa, lakini nahitaji tumalize tofauti zetu.
Aha, as mnavyomsikia Rina mwenyewe anasema kwamba yeye ndo alimkosea rafiki yake. Rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Shay.
Anaitwa Shay.
Ndio.
Ni kitu gani wewe ulikuwa unakipenda kwa Shay?
Yaani naomba Shay arudishe moyo nyuma, nije kumuomba msamaha, nahitaji tuwe kama zamani.
Ah, okay. Sasa mi I know kwamba wewe toka ukosane na Shay everything, kuna marafiki wengine umekutana nao. Sasa what ni kitu gani kimekufanya wewe uone kama Shay ni rafiki ambaye unamhitaji tena kwenye maisha yako?
Yaani Shay ni rafiki ambaye alikuwa mkarimu, ni rafiki ambaye mpole, mstaarabu, kila anachohitaji alikuwa ananipa.
Yeah.
Sema ulikuwa ni utoto tu, nikamkosea.
Ah, okay. Oh, that means wewe na Shay mmepishana miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Yeye ndo mkubwa, wewe ndo mkubwa?
Yeye ndo mkubwa.
Ah, yani alikuwa ni kama dada yako.
Ndio.
Okay, I get that. Hapo nimekuelewa sana. That's good. Aha, mara ya kwanza pale pale ambapo mlivyogombana ukuona hilo swala?
Hapana, niliona lakini nimeona ni muda sahihi wa kumtafuta.
Ah, sasa hivi.
Ndio.
Wow, sasa jamani, as you see mimi hapa kama kawaida kazi yangu ilikuwa ni kumpata Shay, nimpate Shay nimkutanishe na Rina, alafu then hawa watu wakae sawa. Kazi yangu leo ni kuwaweka sawa tu. So lakini kabla sijawaweka sawa, nataka yani kwa mfano sasa sawa, ndo una cha kumwambia Shay. Nini unataka? Kwa mfano tu niambie, nikikutana na Shay mimi nimwambie nini?
Mwambie mimi namhitaji bado tuwe kama zamani. Mwambie rafiki yako anakuhitaji sana.
Na maana kwanza wewe na Shay yani mpaka mnachukuliana huyo bwana. Maana yake huyo bwana alikuwa wa Shay, alafu wewe ndo ukamchukua.
Ndio.
Kwa nini sasa ulifanya hivyo?
Yaani sijui nikwambiaje, ni tamaa tu lakini nahitaji anisamee.
Sawa, your case is very complicated. Mimi nitajaribu kukutana na Shay alafu tujue tunafanya nini. Unaweza ukakaa hapa jamani. So as I say, leo ni kazi yangu ni kuwakutanisha hawa wawili, yeye na rafiki yake. So kama uko hapo unaniangalia na hujasubscribe kwenye channel yangu, unanikosea. Please do it for me. Make sure una subscribe. So dada Rina, mimi nataka nikamchukue Shay. Sawa. Na nataka akifika hapa wewe uonyeshe hisia zako. Umeelewa? Uonyeshe kwamba unahitaji kweli kusamehewa.
Okay, sawa.
Kwa sababu I know kama unaniambia wewe ulichukua bwana wa Shay na ndo mkakosana, that is very bad. Lazima atakuwa ni mtu ambaye ana hasira nawe. Sijajua yeye ana moyo gani, lakini I will try kwa sababu mimi nimefanikiwa kumtafuta Shay, yupo hapa leo. Hicho ndo nachokuguarantee.
Sawa, mimi niko tayari.
Yeah, okay. So guys, as you see, me I have to go nikamchukue Shay niwakutanisha marafiki wawili ambao for long long time hawako pamoja na wanahitaji rafiki yake Rina anahitaji wawe pamoja. Let me go nimchukue Shay. You see, nipo na dada Shay.
Shay.
Nimetumia nguvu kubwa kumpata Shay hapa leo kwa sababu alikuwa ajui anakuja kufanya nini. So ilikuwa ni ngumu sana kumuelezea kwamba afike hapa, lakini what's good, nilimconvince amefika hapa. So Shay, mimi kwanza leo na surprise yako.
Surprise.
Yeah, na surprise yako. Yaani leo it's a day ya kukusurprise.
Surprise ya nini? Ya Idi au?
Yeah, surprise. Yaani wewe kuwa tu tayari na surprise. Even if kuna baadhi ya maswali nataka nikuulize. Shay, una rafiki yako anaitwa Rina?
Rina.
Yeah.
Alikuwa rafiki yangu ya.
Alikuwepo rafiki yako.
Naye rafiki Rina.
Aha. So Rina, right now, mara ya mwisho wewe kuongea na Rina ni lini?
Hata sikumbuki.
Haukumbuki? Yaani maana yake ni muda sana.
Yeah, muda.
Wow, kwa nini sasa hujaongea na rafiki yako muda mrefu kiasi hicho?
Ni mambo, yani ni story ndefu. Yani kiukweli ni story ndefu, lakini ni kwa sababu tu tulipishana.
Aha, so wewe na Rina there is something ambayo haikuwa sawa kati yenu. Yaani kuna kitu hakijakaa sawa ndo mkawa mjaongea.
Yeah.
Unaweza kuongea na Rina saa hizi?
Mimi? Hapana kwa kweli.
Why? Kwa nini?
Yaani ni msichana ambaye ameni disappoint sana, yani amenikosea sana.
Amekudisappoint yani unamaanisha nini? Bado nashindwa kukuelewa vizuri.
Yaani unasikia nini kakangu? Rina ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Yaani sana sana sana. Lakini ilifikia hatua yani amenifanyia kitu ambacho sikutarajia kwa jinsi ambavyo nilikuwa namcare, nilivyokuwa nampenda. Kwa hiyo yani sasa hivi sitaki tumzungumzie kwanza. Sijajua hapo ameniita kwa sababu gani.
Ah, okay. Kwanza mimi nikushukuru tu kwa kunisikiliza, kuwepo hapa, kufunguka kuongea na mimi. Almost mimi nimekwambia leo nina surprise yako.
Yeah.
Okay, let's go. Tuachane na haya masuala mengine, twende kwenye swala la surprise. Njoo, njoo. So mimi what I have to show you ni rafiki yako huyu.
Yaani unajua hivi una masiara na mimi?
Kwa nini? Come on bwana, come on.
Subiri kwanza. Kwa sababu mi nimetoka huko nimeswali hadi saa hizi, lakini huwezi amini nataka kufanya mambo yangu mengine.
Come on.
Sasa unanileta nikaonane na yule dada?
Ah, nisikilize. Nyie mlikuwa marafiki, si ndio?
Ndio sio rafiki yangu sasa.
Okay, tuachane tufanye yule sio rafiki yako, lakini today you have to, unatakiwa uongee naye. Leo si nidi. Eh? Na si umesema umeswali?
Mi sitaki kuongea na yule dada tafadhali. Yaani mi sitaki kuongea na yule dada.
Me, I just want my dear njoo please come on, nakuomba. Kwa sababu it's hard. It's hard.
Shay, please.
Yani just relax. Okay? Me I will talk and kila kitu kitakaa sawa. Shay. Shay.
Abe.
Nakuomba. Sawa, tukakae pale nakuomba. Okay?
Yaani naenda kwa heshima yako tu.
Yeah, nakuomba.
Basi.
Everything itakuwa sawa guys. It's a hard issue lakini njoo. Come on my dear. Kaa hapa. Kaa hapa. So guys, as you see nipo na Shay, niko na Rina. What you have to do for me, just subscribe. Mimi nakuhakikisha watapatana tu. I'm here. Subscribe. Okay.